La hawla wala quwwata illa billahi huwa rabbul a'la.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chako, kipindi pendwa Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, kipindi ambacho kimekuwa kikikueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tutaishi katika jina lake Mwenyezi Mungu Al-Mu'izzu. Al-Mu'izzu, Mwenyezi Mungu ana sifa ya kutukuza, anamtukuza mja wake mwenye kumtii. Na hili jina ni katika majina yenye siri kubwa sana. Falillahi alhamdu, kama mja atalisoma jina hili kwa siri tutakayoelekeza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhifadhi na maasia, atamhifadhi na machafu, atamhifadhi na madhambi, atakuwa ni mja katika waja wema, mja katika waja wazuri, mja katika waja wenye kusifiwa kwa matendo mazuri. Al-Mu'izz, jina ambalo katika asli yake hutamkwa Mu'izzu, hutamkwa kwa herufi zifuatazo. Harufi ya kwanza ni mim, Mu'izzu. Harufi ya pili ni aini, Mu'izzu. Harufi ya tatu azai, Mu'izzu. Na jina hili Mu'izzu au Al-Mu'izzu, kama ambavyo tutakavyokuletea darsa yetu hii ya leo, siri iliyojificha katika jina hili idadi yake ni 117. Lakini utakapolisoma kama uradi, falillahi alhamdu, ukawa unasoma asubuhi, ukawa unasoma jioni kama uradi, isome kwa idadi hiyo ambayo niliyokutajia, nayo ni idadi ya 117. Kwa hiyo unaweza ukasoma kwa idadi hiyo, lakini pia unaweza ukasoma kwa idadi ya herufi ya jina Mu'izzu ambayo itakuja ni 351. Hiyo ni aina ya pili ya idadi unayoweza kuisoma. Unaweza ukasoma mara 351. Na idadi ya mwisho tutakayoelekeza siku ya leo ni idadi ya 1000. Lakini cha kuzingatia katika hizi idadi nilizozitaja, katika kila hatua kuna aya utakayokuwa ukiisoma mara tatu. Kwa mfano, ukisoma kwa siri ya jina lenyewe Mu'izzu 117, utaanza kusoma katika idadi yako ndogo, utasoma mara saba. Ikishamaliza mara saba, utasoma aya iliyopo katika Surat Al-Imran sura ya 3 aya 26, na ukimaliza utasoma zile 10, na baada ya zile 10 utasoma dua hii mara tatu, inatokana na aya katika Surat Al-Imran aya 26, utasoma mara tatu, na baada yake utamaliza ile idadi ya 100, utasoma ikikamilika, utasoma aya iliyopo katika Surat Al-Imran kama dua mara tatu, na hapo utakuwa umekamilisha. Huu ni utaratibu wa idadi ya 117. Utakaposoma kwa idadi ya 351, Utasoma ile moja, ukimaliza utachukua aya 26 katika Surat Al-Imran, utasoma mara tatu. Ukimaliza utasoma 50, baada ya 50 utasoma aya mara tatu. Kisha utasoma 100 ya kwanza, utasoma aya iliyoko katika Surat Al-Imran mara tatu, lakini pia utakwenda kwa idadi hiyo 100 100 100 mpaka zitimie 300, ambayo tutafanya jumla 351. Na utakaposoma katika idadi ya 1000, kila 100 utasoma aya iliyopo katika Surat Al-Imran aya 26, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia, ambapo na katika idadi ya 1000 utakaposoma idadi ya 1000 katika kila 100 utasoma aya iliyopo katika Surat Al-Imran ambayo ni aya ya 26, utaisoma mara tatu kama dua yako. Baada ya hapo utafanya hivyo mpaka mwisho wa dua, kisha utaifunga dua yako kwa kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na baada ya hapo dua yako itakuwa imekamilika. Kwa hivyo utasoma 117 au utasoma mara 351 au utasoma kwa idadi ya 1000. Ima kwa upande wa faida, mwenye kulisoma jina hili Al-Mu'izz, Allah subhanahu wa ta'ala humtukuza, Allah subhanahu wa ta'ala humnyanyua, Allah subhanahu wa ta'ala humpa cheo. Na hata kama utakuwa una kesi unakwenda mahakamani, kitendo cha kuisoma idadi hii ya 1000 na kisha baada ya pale ukasoma hii aya katika Al-Imran aya 26, Allah subhanahu wa ta'ala atakutukuza mbele ya halaiki ya watu walioko mahakamani, lakini pia utatuiwa na utakidhiwa haja yako na utakuwa katika hadhi mbele ya hakimu, ambapo wakati wewe unaendelea na shughuli za kimahakama. Haya ni katika faida. Allah subhanahu wa ta'ala humjaalia yule mwenye kulisoma jina hili anakuwa ni mwenye kutukuzwa katika jamii yake. Ukilisoma kuwa ni mke utatukuzwa na mumeo kwa nia hiyo. Ukilisoma kwa mume utatukuzwa kwa mkeo. Akilisoma mwanamke hutukuzwa kwa mumewe. Almuhimu kwamba ni jina ambalo yapaswa tulisome sana, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunyanyue, atupe daraja, atupe cheo, atupe utukufu kwa jina hili Al-Mu'izzu. Nikusomee aya iliyopo katika Surat Al-Imran aya 26, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema qul allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahu alazim. Qul allahumma malikal mulk, sema e Muhammad, Allahumma malikal mulk, e Mola mfalme wa wafalme, tu'til mulka man tasha, unampa ufalme umtakaye, watanzi'ul mulka mimman tasha, na humnyang'anya na kumpokonya ufalme umtakaye, watu'izzu man tasha, na unamtukuza umtakaye, watudhillu man tasha, na unamporomosha na kumdhalilisha umtakaye. Biyadika alkhair, mikononi mwako Mwenyezi Mungu kuna kheri nyingi. Innaka ala kulli shay'in qadir, nawe Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Angalia hii aya, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka siri. Ukiisoma hii aya mara tatu baada ya kukariri kwa harfu nida, majina haya ambayo tumekuwa tukiyaelekeza, Unaposoma usome kwa ya harfu nida, ye ya harufi ya kuita, ya Muizu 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 ya Muizu. Unayasoma majina haya ukimbembeleza Mwenyezi Mungu. Ikifika katika idadi yako niliyokutajia, soma aya munasaba katika surati Al-Imran aya 26. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir tulijul layla fin nahar. Unaisoma namna hiyo, huko hatufiki. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni kuombe uendelee kusubscribe channel yetu ili mengi ya kufikia yanapojiri, lakini pia usisahau kwenda katika ukurasa wetu kule katika Facebook kulike na kushare, lakini pia katika TikTok kulike na kushare, na katika Instagram kulike na kushare. Kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi, mwenye kusaidia katika jambo la kheri ni kama aliyelifanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الناس الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.